Kipi ambacho kinakupa moyo mpaka unasema leo naenda kuruka?
Mna timu nzuri, mna timu nzuri, na nilijaribu kusoma mchezo nikajua kabisa kwamba sehemu fulani ndio hakuko sawa. Kwa hiyo maana yake leo naamini kabisa tunaenda kuua.
Okay. Leo timu Bari Nation amemleta kocha ni Wema Sepetu. Wewe hamjamleta labda mama mtu nini?
Vitu vyote viko surprise, na niwahakikishie tu tukiingia robo finali, pengine Mungu akijalia, kocha atakuwa Kajala.
Okay.
STAN Bakora, ukiwa kama kocha msaidizi na timu yako ina mechi moja ambayo ikifanya vizuri ndio inapita.
Na sio ikifanya, sema inafanya, inaenda kufanya.
Inafanya vizuri. Kwa hiyo unajiamini kwamba uko vizuri.
Tunaenda kufanya, tunashinda.
Sawa.
Sawa, Alikiba na timu yake nahisi wameshaaga mashindano. Neno moja kwake.
Alikiba na timu ya bahati mbaya ndio michezo hiyo inatokea hivi. Tutaangalia kama kuna yoyote anaweza akatufuata, ikitokea dirisha dogo tutamchukua hata kwa mkopo.
Kwa nini msingemchukua hata Diamond Platnumz?
Sasa hiyo nadhani kiukweli kwa sisi kwenye kikosi tukaona hafai.
Hafai. Sawa.
Kwenye kikosi chetu cha mpira.
Sawa. Sawa.
Muda tayari? Sawa.
Sawa, la kumalizia. Umemuisha Harmonize birthday yake, ukaandika ujumbe pale na moja kitu ambacho kakiandika kuwa yeye ndo mkombozi wa Trace Award, lakini pia okay, kuna watu walifanya performance kali pale kina Diamond.
Sasa hilo siliko wazi. We baada ya pale alikuwa anazungumziwa nani kwenye performance? Sema ukweli. Vitu vingine usio unaogopa kijana.
Lakini pia kuna clip Diamond alipost, kuna moja kwenye picha yake Instagram, kuna picha alipost, lakini alipost na clip ambayo Harmonize na yeye walikutana. Ile clip inaonyesha kuwa bodyguard wa Harmonize alikuwa na, I mean, bodyguard wa Diamond alikuwa anamzuia Harmonize. Watu wakaiongelea kwa kumbe Harmonize alizuilia ni kama alikuwa anamshughulikia.
Hamna. Hamna kitu kama hicho.
Sawa ni Bakola.
Na kaka.
Kuna kipindi mlikuwa mnafanya vibonzo vile na Mkude Simba. Siku hizi vipi?
Wewe uko wapi?
Kocha msaidizi, naomba unijibu hilo. Mlikuwa mnapigaga vibonzo na Mkude Simba na vilikuwa vinaenda sana.
Vinaendelea mpaka leo. Kilichobadilika ni biashara, kwa sababu mwanzoni ulikuwa unavipata, it means ukivipata ukitumiwa WhatsApp, maana yake si hatuna tunachokipata. Kwa hiyo lazima ili uvipate lazima usikilize redio. Wakati huo na sisi kinaingia chochote kitu. Kwa hiyo unacheka na sisi tunaingiza.
Sawa sawa.